Tuko kwenye red carpet ya Ball Out ambayo imefanyika pande za Warehouse na tuko na Mnyamwezi kabisa hapa, naye amedondoka pande hizi. Najua naye leo atakuwa na kiamsha. Inakuwaje mwanangu?
Fresh sana bro.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Unaiongeleaje leo siku ya Ball Out ndani ya Warehouse Masaki?
Of course Ball Out itakuwa kinyamwezi sana kwa sababu DJ Maphorisa hajaja kitambo TZ, unajua eh. Kwa hiyo mapokeo nahisi atakuwa makubwa sana na sisi kama Hypers tutakuwa pale ku make sure watu wana got the vibe.
Okay.
Yeah.
Una hype sana kwenye stage mzee wangu.
Yeah, nafanya hivyo sana.
Tulikuwaga modo zamani kwenye ma stage ya catwalks na nini, ma shows ya fashions. Baadaye tumegeukia huko. Nini ambacho kilikufanya ugeukie upande huu?
Of course unajua katika utafutaji lazima ujitafute sana. Kwa hiyo kijana kipindi unajitafuta kuna vitu vingi sana, yani nyuma ya kijana ambaye anajitafuta. Ukiangalia sijui akina Harmonize walikuwa sijui wacheza mipira before, you know that, sijui akina nani. Kwa hiyo katika kujitafuta unaona hii engo sijajipata. Japo unakuwa umefit lakini bado hujajipata, sio place yako. Kuna place ambayo unakuwa unaitwa bado. Kwa sasa mimi ni kijana ambaye napenda kujitafuta sana. Nimeshaigiza, nimedance, of course nimefanya modeling, lakini na sehemu zote ukiangalia niko vizuri. Na tunzo ya dancing, nina tunzo za modeling. Kwa sasa hivi nimejikita huku na nimefit. Naona nimefit zaidi kuliko sehemu yoyote.
Huko kuna pesa zaidi eh?
Huku kuna pesa zaidi kwa sababu na make pesa every weekend.
Okay.
Every weekend mimi ni siku yangu ya pesa, si ndio? Lakini modeling naweza nikasubiri matamasha baada ya miezi miwili mitatu. Kipindi hicho inabidi niwe na maintain body ikae vile vile, rangi ikae vile vile, you know that, so inakuwa it's hard a little bit. Kwa hiyo inabidi uwe na pesa ili u make money, lakini huku unaweza usiwe na pesa lakini ukapata pesa.
Okay.
Yeah, kwa sababu vitu vyake vinavyohitajika sivyo vingi. Inahitajika tu ni time, lakini ukiwa kwenye baadhi ya vitu vingine inahitajika time na baadhi ya vitu vingine.
Huko mnaambiwa mlali, muda mwingi hamlali huko.
Huku hatutakiwi kulala blaza, mtafutaji hauwezi ukalala, ukilala utalaliwa.
Mnalala kukicha au kukikucha?
Sisi kipindi nyinyi mnaenda kazini, sisi tunatoka kazini.
Shakuwa ni daily routine na ushaizoea fresh.
Yeah, nishaizoea. Yaani kuna kipindi nisipoenda kazini weekdays, Monday, Tuesday, Wednesday na siwezi kulala mapema. And of course nitalala tu asubuhi, nita play PlayStation ama nita check movie, yeah, ama nitakalili lyrics hivyo. Yeah.
Tuongea na vijana ambao wanakutizama kupitia Dizzim Online, lakini pia sio watu wa kutoka sana na mambo yao, sio mambo yao, unawaambiaje?
Yeah, mimi napenda kuwaambia tutoke, tu enjoy kwa sababu maisha ni leo. Hakuna anayejua kesho. Kwa hiyo tutoke, tu enjoy na kwa wapambanaji tujitafute zaidi. Yani tulipo tusibweteke. Unaweza kukuta mimi leo na hype lakini kesho kutwa ukasikia nimekula mchongo mwingine tofauti na hyping. Nikasafiri nawe nikaondoka nao. Kwa hiyo hatutakiwi kulala, tunatakiwa tutafute ndio tu hustle.